Jama, umefikia wakati wa mtu mzima Jaguar kutokea Kenya kumchukua mwana Dylan kwenda kuishi naye nchini Kenya. Sio maneno yangu, kibongobongo kupitia Instagram sasa hivi ameshambuliwa blaza yetu kaka mkubwa Jaguar kutokea +254 Kenya, ambaye tumewahi kujuzwa kwamba inasemekana bwana kwamba alikuwa anadaiwa kwamba yeye ndiye baba mzazi wa mtoto huyu na si Diamond Platnumz tena kama ambavyo tumekuwa tukifahamishwa. Sasa kama umepata fursa ama bahati ya kupita kwenye ukurasa wa mtu mzima Jaguar pale Jagwani, utakuwa umegumiana na makomenti kibao ya wabongo. Na nitakujuza pia sababu ni nini sasa hivi Jaguar anaambiwa kwamba bwana, hebu mchukue mwanao, anasononeka huku furaha haipo kabisa. Inawezekana ile DNA haikufanya kazi nini bwana we, inawezekana pia hizi stories za DNA nazozipiga kama zinakutoa nje ya box hivi. Nikujuze tu kwamba imewahi kufanywa DNA kati ya Hamisa pamoja na Diamond Platnumz kwa ajili ya kufahamu kama kweli Dylan ni mtoto wa Diamond Platnumz. Inawezekana hujui pia ni vitu gani ambavyo mimi navimaanisha hapa ndani. Ngoja nikupange halafu nirudi kwa Jaguar saa hii hapa na nikufahamishe Jaguar amejibu nini. Je, yuko tayari kumchukua mwanae? Anaitwa Dylan kutokea TZA Tanzania. Hizi ni story mob, najua pia zitakuwa zinakuchanganya. Sema sikio muhimu. Bwana, kupeana sikio itakuwa fresh sana. Inawezekana Hamisa ndo maana anapendana na Tanasha. Ndaga ndaga Kenya kule wanapendana hawa. Wapendana. Bwana, hizi mambo ni nzito kidogo. Sasa hivi pale kila kitu kimehappen. Jaguar alitajwa mwanzoni kabisa wakati Hamisa amejifungua kwamba ndio baba halali wa mtoto huyu Dylan ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz, tunafahamu hivyo wote. Na Diamond mwenyewe ni kama alikuwa na sita hivi, yani maneno alikuwa mengi. Bahati mbaya hii time wakati Hamisa pia amejifungua alienda Kenya nafikiri, akawa baada ya miezi kadhaa kukutana alikuwa na ukaribu fulani hivi na mzee baba Jaguar. Na kwa taarifa pia za chini chini ni kwamba Mkurungwa bwana amepita na dada yetu bwana Jaguar. Yaani licha ya kibongobongo sisi bwana mablaza zetu kupita na dada zetu na ndugu zetu kule Kenya, lakini pia Wakenya hajabaki nyuma. Hivi hivyo unaambiwa Jaguar pia alitupiga tupige kidogo kwa Hamisa pale. Sasa kukawa na story mingi pia hiyo time kwamba bwana huyu mtoto ni wa mzee baba Jaguar, si Diamond Platnumz. Na nadhani ulisikia stories ilifikia time ikabidi watu waende kwenye DNA test na vitu kama hizo hapo ili kuconfirm basi kama kufahamu kama huyu mtoto ni wa Chibu ama ni kweli mtoto anayataendelea kubaki wa mzee baba Jaguar. Bwana Diamond ya maneno alimpeleka chezea DNA wewe. Basi bwana, baadaye tukajulishwa kwamba DNA imetoka na majibu yalifahamisha kwamba mtoto ni wa Chibu, so ataendelea kumlea kama baba. Sasa unajua vitu vimekuwa vinatokea hapa katikati vinawachanganya wabongo sana, especially kwenye hii birthday ambayo imepita ya Dylan, ambapo Nasib Diamond Platnumz hakushiriki kabisa kwenye hili tendo, yani tendo alikuwa zake South huko bwana kwa Zari the Boss Lady, mama tukinao. Sema fresh, nachompongeza Diamond bwana, amezaa na peace. Yani wanawake wote ambao amezaa nao pressure juu. Bwana, kama una hela hawa huwawezi kabisa. Yani tuchanane wanangu, tafuteni mihela. Bila hivyo hapa Toto Boy amewaka, wamewakiana tena. Sasa kumekuwa na story mingi sana bwana, baada ya juzi kati kwenye hii birthday watu wengi wakawa wanadai kwamba Diamond anamtenga sana huyu mtoto, hataki kushirikiana naye na vitu kama hizo hapo. Kwa mfano kwenye birthday akampiga chini akaenda kwa Tiffah South Africa, lakini bahati mbaya nyingine ni kwamba ni ngumu kumuona Diamond Platnumz amemposti huyu mtoto kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kuna kitu hapa katikati, we kitu. Yaani kuna kitu hakipo sawa. Kwa sababu nyingine ni kwamba Diamond Platnumz familia yake haimpendi kabisa kabisa Hamisa Mobetto. Yaani Mobetto jibetue. Si ndo tumekataa yani. Unajua zile yani imekataa kabisa, hawamuelewi Mobetto familia ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo kuna utengaji fulani hivi. Japo mwamba ameitupa sababu fulani ya mchongo hivi. Anasema anampenda sana mwana Dylan na amekuwa anashinda naye, sema kwa sababu wako Bongo anaonana mara nyingi kwa hanaga sababu ya kumposti. Wewe Chibu. Hiyo time Tiffah yuko Bongo na ulikuwa unamposti daily. Dylan kunani? Basi bwana, ukipita kwa Jaguar pale Jagwani, hii ndio sababu ambayo watu wanasema Jaguar brother, hebu njoo mchukue mwanao huko bwana. Kuna picha za Jaguar alimposti mwanae kwenye birthday akimuishi na kumsifia kinoma. Sasa Huyu mtoto bwana ukimweka na Jaguar ana kaufanano fulani hivi. Yaani usije ukajichanganya kabisa. Unajua duniani wawili wawili sawa, lakini ujanja bwana anafanana na Jaguar. Yaani kwa mfano ukimchukua mtoto wa Jaguar sasa hivi ambaye yuko naye huyu boy, huyu jamaa mtoto wake wa kiume anafanana sana na Dylan. Kwa hiyo hapa kuna namna hapa. Hii test DNA inaweza ikarudiwa hii. Hamisa, kwa makini mama. Mpanga daktari yeye atupige na kitu kizito. Kumbe mtoto wa Jaguar bwana. Kwa hiyo hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. Watu sasa wameona bwana Jaguar mje mchukue Janja bwana. Janja ana furaha huku ananyanyaswa kinoma. Kwa hiyo tunasubiri kuona kitu gani ambacho kitajitokeza. Sema nimekubali kile ambacho amekifanya Jaguar. Jaguar hajajibu chochote kwenye hizi comment zote ambazo Wabongo Rendi wameandika kuhusiana na yeye kumchukua mwanae Dylan kutokea TZA Tanzania, wakidai eti aende kuishi naye +254 Kenya kwa ndugu zetu pale. Kama Jaguar ulituzunguka, hii mbaya hii, hii mbaya kabisa. Hii. Sema freshi Kenya ndugu zetu bwana, haitakuwa na ubaya hata kama Jaguar ndugu zetu tu hawa. Sawa, anaitwa Dylan, mwite Jaguar, kazeni wako mimi naitwa Sambo, unachokitizama ni Hot Chamber. See you next time wherever you are. Unaweza kuniambia pia unaitizamia kutokea mkoa gani saa hivi, na mimi nikaenjoy kinoma noma kwa kile ambacho utakifanya. Twende sawa, and here we go. Kazeni wako Samba. See you next time.